Unasema nini pia wewe kuhusiana na BBI? Una maoni gani? Kipengee kipi kidondolewe? Kipengee kipi kiwekwe saruji na kuwekwa madhubuti zaidi? 0739 110 544, 0739 110 544. Hakikisha unaanza rafa yako kwa Vipi Shaban. Pia hakikisha unaweka KUTV Rise Studio kwenye mitandao yote ya kijamii at KUTV Kenya, at Laban Shaban. Haijatosha, baadaye pia tutazungumza na Paul Shege ambaye pia ni kiongozi wa wanafunzi na pia ni mshauri wa kazi maisha, kwa maana ya career guidance na mambo kama yale. Kwa hivyo tutakuwa naye papa hapa, na pia baadaye tuzungumze kuhusu umuhimu wa lugha ya mama. Na unasalimiaje kwa lugha yenu? Unasemaje salamu za kikwenu? Vipi? How are you? Kikwetu tunasema nyai. Alafu unajibu ejoh ama mam. Wewe unasemaje? Pia rusha rusha. Tutakuwa tunazungumza baadaye kuhusu lugha ya mama, lakini kwa sasa chukue pumziko, usiende mbali.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name KU, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
Today we are taking quite a different direction. We are not in the kitchen.
The only thing I'm observing from our lifestyle today, we should aim to cook to eat, not cook to store. Stick to your quantities, yeah? And this is because, again, when you are eating in a group, still at individual level, stick to what is appropriate for you. Everybody's taking 3 drumsticks. Don't take 3 drums. Just take 1 and it's enough for you.
And this was Institute Girls High School. And this is Students Corner.
I go by the name Jabide. Na shorty baba, give me space.
I can't go seven.
1, 2, 3, go.
Vimbada, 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 energy, energy, synergy, synergy. Your man a vimbada, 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 bada, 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 energy, energy, synergy, synergy. Like Rambo.
Welcome on board. We encourage you, walk with you, and pray with you as we share truth from God's Word. And because of the gospel of Jesus Christ, we consider how to stir up one another towards love and good works every Sunday morning.
7 to 10 a.m. tutakuwa tunakuletea mziki yenye ina uplift, ina inspire, ina kulead worship God. Mziki yenye imechambuliwa na imechaguliwa fiti just for you. And as you can see, we have a new home, a new experience.
Church
O'Clock Show.
Welcome to Sophie's Gallery, Nairobi's luxury furniture store. With a new store coming soon to Anana Center, we are celebrating our growth by giving you a clearance sale with up to 50% off all furniture. Find us at Two Rivers Mall on the first floor, because this deal you don't want to miss. So hurry while stocks last. See you there.
Maridadi kabisa, raha iliyoje katika mahojiano ya pili kwenye KUTV Rise Today, ikiwa ni dakika 10 imepita saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Tunazungumza kuhusu swala muhimu ambalo limeibukia na litazidi kuibukia kwamba ni muhimu katika jamii kokote uliko duniani, lugha ya mama ama lugha yako ya kwanza ambayo ndio unaanza kujua, ama pengine unakuta ndio mzazi anazungumza, ndio hivyo hali ilivyo. Ndio maana tumemleta Daktari Kenneth Ngure tuweze kuzungumza. Kuna mambo ambayo Kenyatta University imepanga kesho, kuna hafla. Kwa nini? Ndio maana yuko hapa. Karibu.
Asante sana Shaban. Kama vile ambavyo Shaban amesema, tuko na hafla ambayo tumeandaa kesho hasa kusherehekea lugha ya mama.
Naam.
Utagundua kwamba kizazi ambacho tuko nacho sasa hatujakuwa tukiweka kipaumbele hili swala la lugha ya mama, kwa sababu lugha ya mama mara nyingi huwa tunaichukua kama ni ya watu ambao hawajasoma, lakini ukiangalia kwamba lugha ya mama hapo ndipo sisi, hiyo ndio imetujenga.
Naam. Naam.
Hapo ndipo ambapo tunapata ile kitu tunaita identity.
Mhm.
Na utagundua kwamba hasa katika nchi yetu idadi kubwa ya Wakenya ni wale ambao wanaishi mashambani.
Mhm.
Takwimu zinaonyesha kwamba ni kama milioni 32 ya vijana wanaishi mashambani na si mijini.
Mhm. Mhm.
Na ukijiuliza kule mashambani ni lugha ipi ambayo hawa vijana huzungumza, utagundua kwamba mara nyingi wao huzungumza lugha ya mama, na hii ndiyo lugha ambayo inachangia pakubwa hata katika kuendeleza uchumi wetu.
Mhm.
Kwa hivyo tunasema kwamba lugha ya mama ni muhimu. Na katika nchi kama Kenya ambayo tuko na lugha nyingi zinazozungumzwa, na katiba ni kama imetilia maanani sana lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili ambazo hizo ndizo zile lugha zinaitwa kwamba ni lugha rasmi. Na hiyo katiba ingawaji inazungumzia kidogo kwamba ati lugha za kiasili zinafaa zihifadhiwe, ni kama haichukui hatua nyingine ya kuonyesha hizi lugha zitahifadhiwa vipi. Kwa hivyo
Na pengine ingie katika mtaala. Unajua mitaala ya awali ilikuwa na mother tongue.
ndio.
Hata nikianza kusoma shule ya msingi kabisa, katika ratiba ya masomo ya siku nilikuwa naona mother tongue.
Naam.
Na CBC ndio hii mtaala wa umilisi, sijui nafasi yake iko wapi.
Naam. Ukweli ni kwamba hata katika huu mtaala ambao tunaenda kubadilisha, si eti ulikuwa umeweka kando hili swala la lugha ya mama.
Naam.
Liko, lakini ni vile halijakuwa likizingatiwa. Kwa hivyo unaona kwamba ni kama wengi wanaona ukifunza sana watoto lugha ya mama, swala ni kwamba ni wapi wataenda kuitumia. Lakini kuna research ambazo zinaonyesha kwamba watu wanapowekwa mbali na lugha za mama na hizo culture zao, kuna mambo mengi ambayo huenda mrama. Na hata pengine ndio kuna wasomi ambao walikuwa wanajaribu kuangalia hili swala. Inawezekana iwe hizi shida ambazo tuko nazo nyingi katika jamii, unakuta hata watoto wadogo ndio hawa wanajinyonga ama wanachukua maisha yao, pengine ni kwa sababu ya kutotilia maanani mambo haya.
Naam.
Na kwa hivyo lugha ya mama ni muhimu, na huu mtaala ambao tunakuja tunauanzisha, kile ambacho tunafurahishwa nao ni kwamba unapeana nafasi ya kwamba kuna mtu anaweza amua kwamba atachukua njia fulani, hiyo njia ya lugha na ataiendeleza. Na tunakisia kwamba kuna wakati ambapo tutaona hizi lugha zetu zikiwa zinafundishwa katika vyuo vikuu, tupate maprofesa ambao pengine wanaongea, anafunza Kinyore, Kirendile na hizi lugha zetu ambazo tunajivunia.
Mhm. Ni kweli. Almradi inaleta ujumuishaji, inaleta umoja, watu washirikiane, na watu wasitumie kabila pengine kutenga na vitu kama vile, lakini ni jambo ambalo tunasema ni inshallah, bora kuwe na misingi mizuri.
Yeah.
Hebu tuende katika nyama nyama ya hiki kikao kuhusiana na mbona Umoja wa Mataifa ulifanya kwamba tuwe na umuhimu wa kuadhimisha siku ya lugha ya mama.
Aha. Yeah. Kwanza kabisa ningependa kumweleza mtazamaji na pia msikizaji ni kwamba hii lugha ambayo iliwekwa na Umoja wa Mataifa hasa iliwekwa tarehe 21 mwezi wa pili, na hiyo iliwekwa kwa sababu ya tukio ambalo lilitokea katika nchi ya Bangladeshi mwaka wa 1952, wakati ambapo Bangladesh ilikuwa bado ni sehemu katika nchi ya Pakistan. Na wakati huo Pakistan, viongozi wa Pakistan walikuwa wanasema kwamba ile lugha ambayo walikuwa wanataka watu wazungumze ni lugha inayoitwa Urdu. Lakini idadi kubwa ya waliokuwa naishi sehemu hiyo ambayo baadaye ilikuja kuitwa Bangladesh, wao walikuwa wanaongea lugha ambayo inaitwa Bengali. Na serikali wakati huo ilipiga marufuku kuongea hiyo lugha. Ikasema wote lazima waongee Urdu. Na hilo jambo halikufurahisha wengi, na kukawa na maandamano. Hata wanafunzi wa vyuo vikuu wakati huo wakaongoza hayo maandamano kupinga hiyo hatua ya kupiga marufuku kuongea lugha yao. Na hilo jambo lilifanya kwamba kukawa hata na polisi wakaua watu kama 11 hivi.
Naam.
Na baadaye miaka baadaye ndio Umoja wa Mataifa uliangalia hili swala ukasema kumbe lugha ya mama ni muhimu kiasi hicho kwamba kuna watu wako tayari hata maisha, kuyatoa maisha yao kwa sababu ya lugha yao.
Lugha yao.
Na hivyo ndio sababu kutoka 1992 tumekuwa tukisherehekea lugha ya mama. Sasa hapa Kenyatta University, kwa sababu hiyo siku tarehe 21 itakuwa Jumapili, lakini wasomi wangependa wawe na kongamano, hafla ambayo wataweza kuwasilisha utafiti wao kuhusu haya masuala ya lugha ya mama, na ndiposa wakasema kwamba tarehe 19 ambayo ni kesho tuweze kuwa na hiyo hafla.
Naam. Naam. Ni kesho.
Na wakati huu tumebahatika sana kwa sababu tunashirikiana na ubalozi wa Bangladeshi.
Wa Bangladesh.
Na kwa hivyo kwamba ni Bangladesh ndio iliyochangia hiyo siku kuwekwa, tunahisi kwamba tunafurahia sana na tuko na bahati sana.
Ni tukio kubwa sana kwamba Chuo Kikuu cha Kenyatta kinahusika.
Naam.
Ni linatazamwa sana, tukio hili litatazamwa sana ulimwenguni.
Naam. Utagundua kwamba katika balozi tumearifiwa kwamba balozi za Bangladeshi zote watakuwa wamesimamisha shughuli zote ili waweze kusherehekea. Lakini si tu katika ubalozi wa Bangladeshi, utagundua kwamba katika vyuo vikuu vingi ambavyo viko na idara ya isimu na lugha watakuwa wanasherehekea hiyo siku, kwa sababu imegunduliwa kwamba lugha ya mama ni muhimu sana. Hapo ndipo watu wengi wana build hata kwa kimombo tunasema self esteem. Utu wetu unajengeka sana kutokana na hiyo lugha ambayo tunaongea, lugha ambayo unaongea wakati ambapo hausikii kama unataka kujichunga sana. Wakati mwingi tunapoongea Kiingereza, mara nyingi utagundua kwamba kuna uhuru fulani ambao unaondoka.
Kwa huru kabisa.
Mara nyingi tunahisi ni kama tuko darasani kwa sababu hii lugha tumeipokea kupitia madarasa kufundishwa, lakini lugha ya mama ni ile ambao unaipokea pale nyumbani ukiwa na uhuru mwingi sana.
Naam.
Yeah.
Tupe maelezo zaidi, pengine ni kikao ama ni kongamano ambalo wanakaribishwa watu na litakuwa wapi, saa ngapi?
Okay, asante. Ili kongamano litakuwa na Acha niite kwamba ni kongamano, lakini hasa sehemu ya kongamano itajitokeza masaa za adhuhuri, lakini asubuhi itakuwa ni hafla ambayo inajumuisha viongozi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta na walimu, na itakuwa pia wanafunzi, na imewekwa wazi kwa yeyote yule ambaye anaweza kujipata amefika hapa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Iko wazi ili tuweze sote kuja kusherehekea. Baadaye kongamano litakuwa wahadhiri na wengine ambao wamekuwa wakifanya utafiti katika haya maswala watakuwa wanawasilisha matokeo ya utafiti wao hapo baadaye. Tutakuwa katika huu ukumbi ambao ni mpya kiasi, unaitwa ni Kituo cha Kitaifa cha Lugha na Tamaduni. Hapo ndipo tutakapokuwa, na kutakuwa na utakuwa unaelekezwa vizuri na utawapata watu wengi ambao utaweza kujumuika nao. Naam.
Idara ya Isimu na pengine lugha za Kiafrika inaendeleza lugha za kwanza ama lugha za mama kwa njia gani?
Aha. Oh, asante. Utagundua kwamba katika idara tunafanya hasa utafiti, na tumekuwa tukipatiana mashauri sana hata kwa serikali kuhusiana na umuhimu huu wa lugha ya mama, na hasa mojawapo ya mashauri ambayo tumepeana hivi majuzi ni umuhimu wa kuhusisha lugha ya mama katika inaitwa public participation.
Naam. Naam.
Wakati huu wakati huu tunazungumzia kuhusu BBI, na nafikiri katika onyesho ambalo ulikuwa nalo hapo awali ulikuwa unajadilia hilo jambo, na tunasema kwamba pana umuhimu kuhusisha umati waweze kuweka kuchangia katika hili swala.
BBI. Kweli.
Lakini tunauliza hivi, ni lugha ipi ambao tunawaambia watumie?
Ehe, lugha gani?
Tunapokwenda kule mashinani, tutaenda na hiki Kiingereza ama tutaenda kutumia Kiswahili, ili hali hii BBI ni kitu ambacho kinahusu maisha yetu pakubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo tunasema, tunashauri ya kwamba hebu hii lugha ya mama pia ipatiwe nafasi. Na hata pia tumepeana mashauri kuhusu hizi bunge zetu za county. Mara nyingi utagundua kwamba sheria inaruhusu kwamba lugha ni tatu tu ambazo zinaruhusiwa katika hizi bunge. Kuna Kiingereza, kuna Kiswahili na kuna lugha ishara.
Naam.
Lakini utagundua kwamba hawa MCA wanapokuja kutafuta kura, mara nyingi wanakuja kwa lugha yetu, na wanatushawishi na tunaona kwamba huyu ataweza kuwasilisha maslahi yetu vizuri.
Aha. Kweli.
Lakini wanapojikuta pale kwa hiyo bunge, wanagundua kwamba ni Kiswahili na Kiingereza, na wengine hawana ufasaha katika hizo lugha, wananyamaza.
Na nyamaza.
Na sasa sisi tunahisi huyu mtu wetu tulimchagua aende awasilishe maslahi yetu, lakini amekuwa kinyamaza.
Awe bubu kumbe kule. Ehe.
Na shida ni hilo swala la lugha.
Lugha.
Kwa hivyo kama tungeruhusu lugha za mama pia ziruhusiwe, na pengine tuweze kuwekeza sana katika haya maswala ya translation na interpretation.
Ni kweli. Na ukisema hilo inanikumbusha jambo baada ya Uhuru Kenyatta kuzungumza kule bungeni, na kabla ya hapo alizungumza Muturi na kusema kwamba Chuo Kikuu cha Kenyatta kiko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba standing orders kule kwenye bunge imetafsiriwa kwenda Kiswahili.
Naam.
Na wahadhiri wa hapa walihusika, Daktari Miriam Osore alikuwepo, Profesa pia Kitula King'ei walihusika papo hapo.
Aha. Naam.
Na unapotaja hizi lugha za mama, Kiswahili ama lugha za Kiafrika, Kiswahili hapo ndani?
Aha. Bila shaka Kiswahili ni mojawapo ya lugha za mama, na utafiti mwingi unaendelea, na unaona kwamba hata hadhi ya Kiswahili iko juu sana hata katika katiba yetu. Hata pana vile ambavyo wengine wetu tunahisi ni kwamba kuna vile Kiswahili kimetukuzwa sana kiasi kwamba kinahatarisha hizi lugha nyingine.
Kweli.
Na kama watafiti wa masuala ya lugha pia tungependa tunapotilia maanani sana Kiswahili, tusiache hizi zingine, hizi lugha zingine.
Pia safi safi.
Naam.
Huyu ni Daktari Kenneth Ngure. Tunasema naye papa hapa kwa sababu kesho katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kuna hafla ama kuna kongamano ambalo litaadhimisha umuhimu wa lugha ya mama ama hiyo lugha yako ya kwanza kwa ushirikiano na ubalozi wa Bangladesh. Pengine kama kuna mtu anataka kuuliza swali, pengine kukutana nawe, pengine wanataka kuja kutangaza wanahabari, wanakutafuta na nini, kuuliza wapi ndo wapi, sema nao tukimaliza.
Okay. Hapa tunapatikana katika idara ya fasihi, isimu na lugha za kigeni ambayo iko mahali ambapo panaitwa Art Zone. Mahali pale unaweza kutupata, ukija tutafurahia sana kujibu maswali, na ikiwa kuna mchango mwingine wote ungependa tuufanye katika haya maswala, umekaribishwa sana. Nafikiri pengine naweza kupatiana email yangu ni ngure.kenneth@ku.ac.ke. Yeah, naam.
Asante sana Daktari Kenneth Ngure.
Asante.
Umezungumza pia kwa ufasaha sana, ina maana huu ni uwanja wako.
Nashukuru, nashukuru.
Mi nauliza kwamba unanisemesha Kizungu, umenisomesha wewe. Hatujamaliza, yapo mazungumzo mengine yanakuja.